Light blue pamoja na rangi nyeupe, akitokea Ndugumbi, Tanzania. Yeye ameshapigana mara nne, ameshinda mara moja, amepoteza mara tatu, hajawahi toa draw na mara moja ameshinda kwa njia ya knockout. Na sasa mpinzani wake kwenye blue corner, huyu hapa Ibrahim Mwalami. Ibrahim Mwalami ndio huyo anaingia ulingoni akiwa amevalia trunks zake za blue na kinyago cha Gorilla Unit. Yeye akitokea kule Zingizo, Tanzania, amekwisha pigana mara tano, ameshinda mara nne, amepoteza mara moja, hajawahi kutoa draw na mara moja amekalisha watu chini kwa njia ya knockout kutokea Ilala, Tanzania. Referee anawakagua kisha atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao, na baada ya hapo mnajua ni nini kitaendelea. Naona kinyago kinakuwa kigumu kuvuka. Sasa sijui atapigana nacho hivyo hivyo. Pambano hili litakuwa ni pambano la round 6. Tumsikilize referee sasa. Haya sasa, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Mwisho, kumbuka kwamba pambano linaloendelea ni kati ya Omari Sultani red corner na Ibrahim Mwalami blue corner. Second tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya pili. Mwisho wa raundi ya pili. Kumbuka huu ni usiku wa mawe Hananasif, ambapo umeandaliwa na Nyamwija Sports Agency chini ya Wilfred Nyamwija, diwani wetu wa kata Kinondoni Hananasif. Lakini vile vile tunataraji uwepo wa Mheshimiwa Hamisi Juma ambaye naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni na Michezo, yeye akiwa ndio mgeni wetu rasmi.
Mzunguko kote hapo unaweza kuingia kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Ugoni round ya tatu. Mwisho wa round ya tatu ya nne.
Mwisho wa round ya nne, Wilfred Nyamwija ambaye ni mheshimiwa diwani wetu tunayempenda sana. Usiku wa mawe Hananasifu, tunakula upepo kama tuko bichi. Saidizi, tutoke ulingoni, tunakwenda mwisho wa tano. Kumbushe tu kwamba pambano hili ni pambano litaenda round 6 ambapo red corner ni Omari na blue corner ni Ibrahim Mwalami.
Mwisho wa pambano. Ya kwanza ambayo imekamilisha raundi zote sita ndiyo hii hapa, na vile vile mikononi mwangu ninao matokeo kutoka kwa majaji, na matokeo hayo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Modest Rashid, yeye ametoa point 57 kwa 57. Judge namba 2, yeye ametoa point 56 kwa 58. Kwa mantiki hiyo, hii ni draw.